Matukio magumu ya maisha, mfano kutelekezwa, kusalitiwa, tena na mtu wa karibu au uliyemwamini, inajeruhi sana nafsi. Kukataliwa, rejection, kuachwa au kuacha makovu katika nafsi. Yule aliyeacha na aliyeachwa, kwa sababu watu wengine wanaachana katika mazingira ya mgogoro. Kwa hiyo kuna watu wameachana wakiwa na machungu. Sasa mtu huyu asipopona majeraha haya, anaweza akawatendea watu wengine, akawalisha watu wengine uchungu unaotokana na maumivu yake. Wako baadhi ya wazazi ambao wamewalisha watoto sumu za magomvi yao. Yaani wewe na mume wako, wewe na mke wako mnagombana, halafu mnaenda kushirikisha watoto ugomvi wenu, na watoto ni wadogo, hawajifikia hatua ambayo wanapaswa kushirikishwa mambo magumu. Kufanya hivyo ni kuwabomoa watoto, ni kuwajeruhi watoto nafsi zao. Kwa hiyo matukio magumu ya maisha hujeruhi nafsi.